Yes, miongoni mwa platform kubwa zaidi kwa upande wa Tanzania zimeachia mkeka ambao baadhi ya mastaa wameweza kutazamwa zaidi kwa mwaka 2026 Aprili mwezi wa 4, ambapo katika mkeka huo kuna baadhi ya majina ambayo yatakuacha mdomo wazi. By the way, sasa ni wasanii gani ambao wamefanya poa sana kutazamwa zaidi, yani top 10 ya wasanii waliotazamwa zaidi katika mtandao wa TikTok Aprili 2026, jumla ya TikTok views kupitia saundi zao globally. Nataka nikwambie kwamba katika mkeka huo kuna baadhi ya wasanii wamo, lakini sijui kama utawa appreciate au utawakubali kama shabiki wa muziki wa Bongo Flava. By the way, mimi na wewe hatujui. Hebu tuende sambamba uone namna gani ambavyo baadhi ya majina yatakuacha mdomo wazi, na katika namba 1 bwana itakushangaza zaidi. Yes, namba 10 imeshikwa na Mavokali ambaye ana zaidi ya views milioni 100, na huku top country ambazo zimeweza kumtazama ipo India namba 1 na Kenya ambazo zimeweza kumtazama zaidi, time ambayo Tanzania haipo katika mkeka huu kwamba nchi ambazo zimemtazama zaidi msanii huyo Mavokali. Lakini vile vile namba 9 yupo Mbosso Khan Mshedede ambaye ana views milioni 150, na upande wa Kenya ikimtazama vile vile Tanzania, nchi mbili ambazo zimeweza kumtazama Mshedede Mbosso Khan. Lakini namba 8 yupo Jay Melody ambaye ana views milioni 200, huku Kenya ikiongoza kumtazama zaidi, the one and only Tanzania ikifuatia. Vile vile namba 7 yupo Harmonize Konde Boy ambaye ana zaidi ya ticket views milioni 200 na kulingana na Mshedede, huku Kenya na Tanzania vile vile zikiwa nchi ambazo ndo zimemtazama. Lakini kwa upande wa namba 6 yupo Alikiba Ali Kiosh ambaye naye ameongoza katika orodha hiyo akishika namba 6 akiwa na zaidi ya ticket views milioni 200. Lakini kwa upande wa namba 5 yupo bidada Zuchu Zura the one and only ambaye ana milioni 300. Kenya na Tanzania ndo nchi ambazo zimeweza kumtazama. Lakini namba 4 yupo Vanny Boy Rayvanny ambaye naye ana milioni 300. India na Kenya ndo nchi ambazo zimemtazama zaidi kwa mwezi Aprili 2026, huku Tanzania ikikausha, au sio bwana? Lakini vile vile kwa upande wa namba 3 yupo Marioo Toto Bad Bad Nation CEO wa kampuni hiyo. Marioo naye amekuwa namba 3 katika orodha hiyo kutoka Chat Music Tanzania. Katika orodha hiyo Marioo ana views milioni 400 na Kenya na Tanzania ndo nchi ambazo zimemtazama zaidi. Na kwa upande wa namba 2 kutoka pale Label Records ya Rayvanny, ambapo KUSSLOVE ameshaini akiwa na bilioni 1 kamili, na Kenya na Tanzania ndo zimemtazama zaidi, waliotazamwa zaidi. Sasa KUSSLOVE ni msanii ambaye amekuwa released right now kutoka pale Next Level Music ambapo amekuwa signed na Label Record hiyo. Sasa kwa kipindi hiki ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa katika muziki wake wa Bongo Flava, miondoko fulani hivi, na ni miongoni mwa mafanikio makubwa ambaye ameweza kuyapata right now. Lakini kwa upande wa namba 1, guess what, make sure kwamba una comment, una share, una subscribe and then utazidi kuwa wa kwanza kupata kila ambacho unakisikia right now. Ruge the Great ni kwa nyuma ya kipaza hapa. Yes, namba 1 imefungwa na mkali wa msituni, nikimzungumzia Simba la Masimba ama Dangote Diamond Platnumz amechukua namba hiyo, namba 1 akiwa na total views bilioni 1.1. Na nchi ambazo zimemtazama ni top country Nigeria na Kenya, akimaanisha ni namna gani ambavyo ni msanii wa kimataifa. Diamond ndio msanii namba 1 ambaye amesikilizwa zaidi na kutazamwa zaidi kwenye mtandao wa TikTok kwa mwaka 2026 mwezi wa 4. Nidondeshea upande wa comment section kitu gani ambacho cha TE kama imekimisi hivi basi, kama haijakimisi dondosha upande wa comment section. Ni msanii gani ambaye unatamani angekuwepo lakini this time around hayupo na unatamani next time next month basi asikose, utakuwa umetisha kamili gado kamili bie. Yes, this is The Rain Media, make sure kwamba una subscribe basi utakuwa wa kwanza kusikia sauti kama hii hapa ya madini